Nitakuumiza.
Mimi nipo tayari kuwasaidia.
Kivipi?
Mimi nitangulize shukrani kwako. Asante sana kwa kunifungua. Na kingine pia, nipo tayari kushirikiana na wewe kwa moyo mmoja kwa hiki kitu ambacho kimetokea, kwa sababu hata mimi pia sikupenda, ila tu ni mitihani tu ya dunia na changamoto za kimaisha na tamaa mbele.
Weje, upo wapi? Nimekuja kwako mlango umefungwa, au upo wapi? Hapana, ila tu niambie upo wapi? Ha. Sasa unaondokaje bila taarifa hivyo? Kwa nini usiniambie mimi kama unaondoka? Yaani uwatagi utoto, yaani kila siku ni mambo hayo hayo ambayo tunazungumzia ni hivyo hivyo tu, huwezi kubadilika kwa hiyo ndugu yangu. Si ndio? Ah, ruhusa niambie kama hivyo. Kwa nini uondoke bila kunitaarifu mimi? Hujaniambia chochote. Kwa nini uondoke kimya kimya? Sio hata utakuwa lini ndugu yangu. Ila ni sawa kama unaamua hivyo. Sawa. Usiondoke.
Kwa hiyo mimi nipo tayari kusapoti kwa hiki kitu ambacho kimetokea. Mke wangu, asante sana, nashukuru.
Madude, sinishakukataza hiyo kauli ya mimi kuniita mke wako. Kwanza hiyo mke wako kwa ndoa ipi? Ya kanisani, ya msikitini, ya serikalini au ya kimila? Sikiliza Madude, katika watu ambao ni watuhumiwa, yaani wewe kwangu ni mtuhumiwa wa kwanza, na hapa kwangu paone kama ni mahakamani. Huruhusiwi kutoa chochote mdomoni kwako bila ruhusa yangu, na sijakuruhusu kuongea tena. Usijisahaulishe, sijasahau unyama ulioufanya kwa binti yangu. Wewe kaa hivyo hivyo kama unanyolewa. Yaani hapa wewe ni kufuata tu amri utakachoambiwa na sio kutoa maelezo. Eti shukrani sana, ni kushukuru kwa kipi? Kwa unyama uliofanyia binti yangu ndio nikushukuru? Wewe utakuwa umechanganyikiwa eh? Tena usinipandishe hasira. Naweza nikakupiga nikakuvunja vunja nikachukua kisu na mapanga nikakukatakata wewe.
Basi.
Hauachi kunifuatilia tu.
Sasa hizi
Hazikuhusu na wala sijaziandika. Kabisa unakaa. Hivi unajielewa kweli?
nisikilize rafiki yangu. Acha makasiriko. Alafu ili ujue kilicholeta hapa kitu gani.
Yaani bora uishi na mchawi kuliko mnafiki. Wewe ni mnafiki sana. Yaani unajifanya unanipenda kumbe unaning'onga tu. Lakini pia bado huliziki maisha, nahangaika na tapatapa, bado unanifuatilia.
Nisikilize. Sio unanihukumu wakati hujui hata kitu gani kimetokea. Mimi siwezi kutembea na Jay. Jay yule ni rafiki yangu na atabaki kuwa rafiki yangu tu. Kwa hiyo miaka yote ambayo nilikuwa naye ulikuwa huoni kama tunafanya yale yote? Mpaka hii leo najua tu hii leo umekuja kuona hivyo kwa sababu una hasira zako na unamtaka ila yeye hakutaki. Ila ukweli ni kwamba mimi siwezi kutembea na Jay. Alafu mapenzi hayalazimishwi. Acha kujiumiza kwa mwanaume ambaye tayari ana maisha yake mengine na tayari ameshachagua njia ile ambayo yupo.
Kwa hiyo point yako ni nini hapo? Kilichokuleta kitu gani?
Enough. Mimi niko tayari kuwasaidia na nishasema kabisa. Na Nyota mimi namjua hivi. Na nina siri kubwa sana na yeye. Mimi nitachofanya, nitamtumia mke wangu aende akamwambie kwamba mamake anaumwa kijijini, kwa sababu mamake ndio udhaifu mkubwa sana. Kwa hiyo nikimtuma mke wangu akienda kumwambia, basi watakaa sehemu na kuongea vizuri, sisi pale pale tunafika. Sijui umenielewa?
Sasa kaka, tunaenda saa ngapi? Kwa sababu naona mnazidi kuchelewesha tu muda. Yaani mimi Nyota nataka nihakikishe na yeye amepelekewa moto kote kote, yani avurugwe, mvuruge, na hata ikiwezekana, hata ikibidi kumuua au wawe tu. Wewe usiniangalie hivyo. Na hata kuja hapa kwangu kuja kwa bahati mbaya tu. Nilipokuwa nakupeleka wewe ungejua wewe. Hey, yani ungefanyiwa kitu na watu wasiojulikana wewe.
Pointi yangu ni kwamba mimi ni rafiki yako. Kwa hiyo ilibidi ujue kabisa kitu gani siwezi kufanya ili kukuumiza wewe na kitu gani naweza kufanya ili kukufurahisha wewe. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Alafu kingine, watu wote wanajua kama wewe ni rafiki yangu hapa mtaani. Vipi wakikukuta umelala chini hivi? Alafu mimi nimekaa tu nyumbani na amani kabisa. Inaleta picha gani?
Kwa hiyo unatakaje?
Mimi naomba unisamehe rafiki yangu, kwa sababu bado nakuhitaji.
Mimi unanihitaji kwa kipi?
Wewe ni rafiki yangu na sio wa leo wala wa jana. Inoge, rudisha moyo wako nyuma. Mimi je ni rafiki yangu tu. Pia wewe shemeji, mimi siwezi kutaka shemeji yangu. Wewe hapa kilichobaki, turudi nyumbani ili uweze kurudi tena kwenye hali yako ya mwanzo. Inoge, huna nuru rafiki yangu. Na mimi sio kwamba nafurahishwa na hayo yote ambayo yanaendelea. Mimi siwezi kufurahi wakati unapata tabu huko nje. Sijui unaelewa rafiki yangu. Mimi naomba unisamehe kwa yote ambayo yametokea. Japo sio makosa yangu, lakini naomba unisamehe ili amani itawale.
Nimekusikiliza ngonjera zako, ila niache. Nimeridhika na haya maisha ninayoishi. Wewe nenda kaendelee na maisha yako.
Unajua mpaka nakwambia waelewa haya. Je, ikashaondoka hapa mtaani. Yaani ameondoka kabisa kwa sababu ya mtoto wako huo huo. Alafu pia nimetoka kwa mume wako. Muda si mrefu kwenda kuongea naye. Na kama wewe utakuwa tayari, fungua nafsi yako. Utarudi tena kwa mume kwenda kumwomba msamaha. Na ibada atakuelewa. Kwa sababu makosa yameumbiwa binadamu. Sijui unanielewa rafiki yangu. Wewe cha kufanya tutoke hapo twende kwangu.
Kaka, naomba tu tufanye tu. Tuondoke.
Sawa, tutamkamata na tutamkonya. Sijui umenielewa? Kwisha habari yake.
Nishamalizana na Nyota. Nitakuja kwa huyu.
Ila hata mimi kidogo nilitaka
Unataka uongee nini? Kitu gani utachoongea wewe mimi nikakuelewa? Kwanza wewe ndio unazidi kunipotezea muda. Kadri ninavyomuona binti yangu anapoteseka kwa sababu yako ya kima wewe. Hey, kaka, naomba tuondoke. Maumivu anayopata mwanangu yananiuma.
Sawa, haina shida. Madude, tuianze kazi sasa hivi.
No. Sawa. Sawa.
Basi sawa.
Ukakae kidogo, kama chakula ule, uoge, uvae vizuri, uende kwa mumeo tena. Kilichobaki sasa hapa ni kulinda ndoa yako tu. Hiyo talaka moja sio kama ndio imekufanya wewe usitena kwa mume wako. Akitoa tatu kweli, lakini katoa moja. Kwa maana yake una nafasi nyingine tena ya kurudi kwa mumeo. Fikiria tena. Usikurupuke. Huku mtaani kugumu. Wanafikiri mimi napenda kukaa hivi bila kuolewa mpaka ile. Sio kwamba napenda. Watu wanatafuta ndoa na hatuzipati kwa sababu tu hatujabahatika. Wewe uliyebahatika wachezea bahati hivi. Wengine mpaka wanaroga, wanavunja lazima barabarani na bado wanaikosa hiyo ndoa. Wewe uliyepata ndoa kwa urahisi tu, umefuatwa kwenu, ikaletwa mahali, ukachukuliwa, ukaletwa nyumbani, bado unaleta mzaha. Rafiki yangu, tumia wakati palipo na wakati. Utafika wakati utapitwa na wakati, na huu ndo wakati wenyewe. Hii ndo riziki yako. Kama unataka kupigana na mipango ya Mungu, sawa, lakini mimi kama jirani mwema, rafiki mwema, ndugu mwema, nakukumbusha, tunza ndoa yako. Nakupenda, ndio maana nakwambia. Inuka twende nyumbani ndugu yangu. Ukaoge vizuri, uvae, twende kwa shemeji. Tujue nini kitaendelea. Hivi unajitesa mwenyewe bure tu. Inuka ndugu yangu. Twende.
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima.
Mume wangu, mbona umeniitia huku na hujataka kuja nyumbani?
Mke wangu, mimi nimekuita hapa kwa sababu ya maalum. Lengo na madhumuni, wewe si unamjua Nyota?
Nyota ndio wale mfanyakazi wa Nyonzo?
Kwa sasa sio mfanyakazi wake, kwa sasa ni mke wake. Lakini Nyota mambo aliyoyafanya yameniumiza sana moyoni mwangu.
Ulitaka nikusaidiaje?
Sawa, kabla ya kunisaidia kwanza nikueleze matukio yake. Nyota ndio aliyemuua mke wa Nyonzo.
Alimuua?
Amemuua. Yaani yule dada ni jasiri sana.
Amewezaje wezaje yani?
Yaani ni ujasiri tu, sijajua ujasiri gani umemkuta. Sasa lengo langu mimi, wewe uende kwa Nyota, uende umwambie kwamba kijijini kwao bibi yake anaumwa, maanake yule ni mdhaifu sana kwa bibi yake.
Changamoto hizo wanatusumbua sana. Vipi bwana?
Mr. Boss, my brother, unajua wakati nalala hapa sijaona kabisa ladha ya usingizi, lakini kuna kitu nimekitafakari katika fikra zangu. Mimi nimeona bora niende nikamtoe kwa mikono yangu yule mwanamke na aondoke pale pale nyumbani kwangu.
Cha kufanya usichukue sheria mkononi. Mama wewe si amekutafuta kwenye simu na simu uliongea. Hebu fanya kitu kimoja, msikilize mama anachosema, mawazo yake, alafu ndio ufanye hicho unachokihitaji.
Mama anamtetea, yaani mama anajaribu kumtetea, wakati mimi kwa masikio yangu nimsikia kabisa anaongea na yule mwanaume, na akipanga, my brother, yule mtu bado hawajamalizana, hajampatia pesa yake. Nasikia mipango yote wanaosuka, alafu leo ni mwache akae katika nyumba yangu, huyo si asidi huyo?
Ni kweli, yaani ina maana kwamba shemeji Nyota ana genge kubwa namna hii? Kwa sababu hata mwanzo ulipofika ulivyonieleza nikadownload kwenye kichwa yangu, naona kabisa hapa kuna kitu kikubwa kinaendelea. Ili jambo ni kubwa, atakuwa hana jambo moja, kwa sababu ukizingatia kama yule bwana hawajamalizana, alafu ameongea mbele yako unasikia, manake kuna kitu kipo. Muhimu usichukue sheria mkononi. Msikilize mama, mkubwa dawa.
Mr. Boss, yani kwa sasa hivi siwezi nikaamua tena maamuzi mengine. Ninachokifikiria katika fikra zangu kwa sasa ni kwenda kumtoa Nyota aondoke. Siwezi kubaki naye pale nyumbani, atakuja kunizuru kwa mambo ambayo yanayoendelea.
Maana hana sehemu nyingine na hana kimbilio zaidi ya bibi yake. Sasa mimi siwezi kwenda kule kwa sababu mimi na wewe hatuelewani vizuri, ila wewe nakuhitaji uende kule umtoe, umweke pembeni, ili mradi sisi tuweze kumkamata yule mtu.
Sasa naendaje kule?
Wewe nenda kule, mimi najua nyinyi mtakuwa mna uhusiano hivyo, hamjawahi kuonana hata siku moja.
Okay, sawa. Mi nitaenda japo tunajuana ila sio sana.
Mke wangu, hapo utakuwa umenifurahisha sana.
Sawa mume wangu.
Na pale utapomtoa tu kumweka pembeni, basi sisi tutakuja na tutavamia yule,
Usijali, limeisha.
au sio? Nakupenda sana.
Nakupenda zaidi.
Basi fanya hivyo, au sio?
Usijali.
Haina shida. Basi usisahau na kupika, eh?
Usijali.
Haya.
Kama anatumia simu ambayo mimi mwenyewe sijawahi kumnunulia, sijui matumizi yake ni nini, anamiliki simu ambayo mimi sijawahi kumnunulia. Huyo mtu ni asidi.
Na pesa anazotumia ni za kwako. Alafu yani wanawake hao mbona hawaliziki? Sasa kisasi gani alichokuwa nacho yeye mpaka ifike hatua yeye ya kutuma watu kwa ajili ya kufanya matukio kama hayo?
Mtoto mdogo kueleza kwenda kumfanya kitu kibaya, alafu nimwambie anakataa.
Angelikuwa na umri fulani Eliza tungesema labda ana wivu naye na wewe. Sasa ana wivu gani na yule? Mbona yule bado mdogo tu anajitafutia maisha yake, mtoto wa watu. Hapo shemeji amekosea.
Mimi naona kama vile ninachelewa. Wacha nikafanya hili ninaloenda kulifanya, nitakupa mrejesho brother.
Sasa
Nitakufahamisha.
kwa ina maana Nyonzo ndo ameamua kwenda kufanya maamuzi yake yale aliyoniambia. Sasa kwa nini anajichukulia sheria mkononi? Lakini sawa, hayo ni maisha yake mengine, siwezi kumuingilia. Mwacha akafanya alichokuwa anakitaka. Hayo ni maisha yake mengine, siwezi kumwamlia. Kama ameshindwa kunielewa mimi, basi mwacha afanye maamuzi yake. Karibu. Shemeji. Huyo amefuata nini hapa? Salamu.
Madude, mimi nimeshaongea na mke wangu kila kitu na nimemwelekeza majambo yote. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja cha msingi, kumwambia mama Eliza apunguze monkali, kwa sababu kama issue yetu inaenda kufanikiwa.
Ndio.
Sasa hapa cha msingi ni kumfuata mke wangu nyuma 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 nyuma, yaani anapoweka yeye mguu, sisi tunaweka sisi mguu, mpaka anaingia ile nyumba na anatoka na yule mtu, sisi tunapata kumvamia pale pale. Umenielewa hilo?
Okay.
Lakini kwamba Mwambie Mama Eliza apunguze munkari, maana nimemuona ana tempo ya juu.
Ndugu yangu, asante sana kwa sababu umenisaidia katika 100% kwa hili tatizo langu. La sivyo mimi ningeozea jela kaka.
Ndio maana kuna siku nilikufuata nikakwambia wanaume wagombani na ujui nyuma panzia. Sasa ndo unajua hapa nyuma panzia kwamba mimi na yule kwa nini tunakorofishana.
Okay, mimi nimekuelewa. Unajua Mama Eliza
Umetoka naye wapi?
Mshe, tuliza kwanza mukali. Afu tusikilize. Kwa vile mkuta chini ya mti. Kalala.
Chini ya mti. Akiwa na nani?
Peke yake amelala na begi yake. Mimi nikaona kwa hili uache. Na ni rafiki yangu. Ndio maana nikamwambia twende nyumbani ukajiandae twende kwa mume wako ukamwombe msamaha. Kwa sababu haya maisha ataishi mpaka lini shemeji yangu? Hivyo hujisikie vibaya. Mtu ambaye unamfahamu unamwona kabisa ananyanyasika, anateseka. Baridi lake, jua lake, njaa yake.
Hata kunipigia simu kwamba mnakuja.
Kwa hapo nimekosea, nisamehe. Lakini lililotuleta sisi ndio hilo. Rudisha moyo wako nyuma shemeji yangu. Kuna maisha mengine baada ya hayo yote ambayo yanaendelea.
Lakini wewe unajua mimi alichonifanyia huyu.
Kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa ndio kosa.
Maamuzi mimi niliyochukua sijakurupuka kabisa.
Kamanda TV namba moja, wapinzani watangoja. Chaneli yetu inakimbiza sabungu movie, ishapata wenyewe ndo sisi. Inapendwa wakubwa na watoto, na stori zetu ziko moto.